Ni Dar es Salaam Derby dhidi ya matajiri wa Chamazi katika dimba lao.
Hii Mzizima dabi, Mzizima dabi, Mzizima dabi.
Hii ni Dar es Salaam bwana.
Ah, hii Mzizima bwana.
Kwa nini tena?
Hii Mzizima dabi. Hii Mzizima dabi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ni Azam na Young Africans Sports Club.
Lakini Mzizima Derby si Yanga na Simba na Azam?
Ile Simba na yani yeye Mzizima ni kwa mechi zote za Yanga au za Kariakoo zinatoka Kariakoo kuja huku ni Mzizima.
Timu zote za Kariakoo.
Ila zinapokutana zile ni kwamba ni watoto wa Jangwani.
Leo muogope?
Tumuogope nani? Tumuogope nani? Sisi kama Yanga ambao tuko kileleni tunaongoza ligi, atatutoa nani? Atatua nani? Tunasema kwamba kitu kimoja, Azam wameshindwa kucheza mpira, Azam wakauza ice cream.
Leo mnaenda kukutana na Azam ambapo tunafahamu mara nyingi mechi zenu nyewe wawili mnapokutana ni ngumu sana. Yanga wana majeruhi, hatujafahamu kama amerejea. Tulimuona Boka ameumia, tumeona kwa upande wa Yao Kouassi Attohoula pamoja na Nickson Kibabage. Vipi Azam wanakuja ikiwa full mkoko? Kuna Faisal Salum Abdallah ndani.
Uzuri kwa Yanga Afrika, hata ukiwa kuna majeruhi, kocha anajua anakuja na mbinu gani, kwa sababu wengi walitarajia kujua kwamba kule pembeni ya Kouassi hayupo, lakini kuna mtu alikuja kazima pale mpaka yani katika mchezaji ambao kwamba ilibidi awe man of the match siku ile ilibidi awe ni Dennis Nkane.
Ile siku na Papa Kome.
Ni katika yani ndo mtu ambaye ameonyesha kiwango cha juu kuliko kwanza. Ukiangalia mpira anavyoletewa anavyotuliza, hana pressure, hana papala. Singida walijua kwamba amepata uchochoro, lakini kumbe ndo wamepata tabu. Yani mpaka dakika hii ukiwaangalia Azam, ukiwauliza hivi kati ya Yao Yao na Dennis Nkane nani zaidi, watakwambia kwamba bwana tuwekeni Yao Kouassi kuliko Dennis Nkane.
Waambie kitu kimoja Azam.
Azam kwamba wajipange, kwa sababu ukiangalia kwamba hii ni mpira alafu wanaocheza ni Yanga Afrika, so wale wengine. Kwa hiyo kama ni Yanga Afrika tunasema kwamba sisi kilichotuleta hapa ni kuchukua pointi 3 na kuondoka Jangwani tukiwa na furaha.
Bwana, kila la heri.
Amina, amina, nami nashukuru.
TV3, TV3.